Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Gavoo Media, kipindi hewani ni GUMZO na upo nami hapa mtangazaji wako Yusuf Ibn Daud Ibn Lucas. Kama unavyojua mchezo wa mpira ni mchezo ambao umekuwa mkubwa na unaonesha kuwa na tija za mafanikio sana kwa vijana hususani lika kuanzia miaka 18 na kuendelea. Vijana wengi wamejikita wakiona kwamba hii ni fursa ambayo inawaleta karibu na mafanikio ambayo walikuwa wanatarajia, na sisi siku moja tuna wish au tunataka kufikia mafanikio ambayo nchi za ughaibuni jinsi walivyofikia maendeleo ambayo mchezaji analipwa kiasi ambacho anaweza akatumia kwa takriban miaka kenda miaka rudi, lakini kisiweze kudhoofisha maisha yake. Lakini leo kushoto kwangu hapa nipo na mchezaji maarufu sana ama striker wa kutisha sana katika ligi yetu hii mpira NBC Premier League, Kelvin Kongwe Sabato Kiduku. Bwana, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Kama kawa, fresh kabisa,
Kama kawaida. Mshukuru Mwenyezi Mungu.
nakubali sana. Labda ningeanza kuuliza kwa nini Kiduku?
Kiduku imelitokea kipindi napenda sana kucheza hizi mechi za mtaani mtaani, alafu nilikuwa napenda sana kunyoa kiduku hivi, yani style ambayo ya bwenzi hivi, kama Balotelli vile anavyonyoaga.
Bwenzi hivi limekaa juu hivi.
Sasa nilivyokuwa nanyoa ile style na matukio nilikuwa nawafanya, ilikuwa style inaendana na matukio nawafanya.
Ndio unayofanya
Kwa nilikuwa nafunga sana. Sasa tuliendelea, bwana, kuna mtu mmoja steka mmoja Kevi Kiduku, Kevi nani mshike mmoja Kiduku, Kiduku, ndio likaingia hilo hilo jina ndo hadi leo.
ndio hadi leo. Bwana, watu wengi sana wanatamani kukufahamu Kelvin Sabato Kiduku, wanatamani kukujua vizuri sana. Watu wengi sana wamestukia tu kuna striker, wanakuona ligi kuu, unafunga, unasumbua mabeki ambao wanatoka nje wanaingia ndani, kwa sababu katika kumbukumbu nilizokuwa nazo katika mechi moja ukiwa Mtibwa, beki aliyekuwa anakukaba alikuwa Pascal Sejiwa akiwa katika fomu yake. Katika turning ulioifanya ilikuwa ni turning bora sana, watu wengi wakasifia wakasema tunahitaji striker kama yule ndani ya nchi yetu. Watu wengi wanatamani kufahamu vizuri ulianzia wapi kabla ya kuonekana pale.
Na mimi kila mtu ana kipaji chake anachoanza. Kwanza anaanza mtaani alipotoka.
Ndio
Nilikuwa pale Las Vegas Mabibo.
Las Vegas. Ndio.
Katika mapambano yangu nikatoka nikaenda ya Bajaro, waliniona hivi. Bajaro ndo niona nuru ya mpira ilipoanza.
Nuru ya mpira ilipoanza.
Kwanza ya Bajaro.
Ndio.
Ndo nikaona hapa kweli mpira kuna kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Ndio hata maisha yangu yakaanza kubadilika. Na hata sehemu ya kuishi nayo nilibadilishwa kwa sababu ya kazi na mazingira ambayo nilikutana nayo na bosi nilikutana naye.
Ilibadilishwa.
Kwa nikabadilisha nikawa naishi Kinondoni. Nikapambana, mwisho wa siku nikaenda polisi. Polisi ilikuwa Morogoro. Polisi Morogoro, nilipofika pale nikacheza, yani nipo katika majaribio. Nikapigwa simu na teacher Julio Pereira Tarantini.
Namkubali sana, namfuata.
Umeona?
Ndio.
Nikapigiwa simu akachukua Mwadui, timu ya Mwadui.
Mwadui.
Kwa kaniambia bwana Kevi, nataka huduma yako Mwadui. Nikamwambia teacher usihofu.
Mwadui.
Ufanye mipango tuje kufanya kazi. Na sio siri, yani jinsi mimi nilivyopokea ule wito na jinsi alivyonihitaji, tumepata mafanikio.
Ndio.
Timu tumepandisha daraja, mimi mwenyewe nikapale nikafunga, nikawa mfungaji bora pale, nikafunga magoli 12.
Magoli 12 kwa msimu, championship ilikuwa.
Na championship na kile kikombe cha Azam kile tunakutanisha timu za daraja ya kwanza finali ile, nilifunga goli ambalo la ubingwa, tumechukua ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa mafanikio mazuri kwa sababu nyota njema unajua nakwambia inaonekana asubuhi.
Onekana asubuhi, ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vile kwanza nilivyopata pale nilifurahi na nilizidi kuongeza morali wangu wa kucheza mpira.
Kuongeza morali.
Kwa nikaona kuna sehemu naelekea. Kwa hiyo pale nikaomba Mwenyezi Mungu anilinde tu na majeraha nizidi kupambana.
Ndio, ndio. Kabisa. Bwana, nikupe hongera kwa hilo kwanza kwa kuwa mfungaji bora katika championship, sababu watu wengi wanasema championship kule ni ngumu sana tofauti na ligi kuu. Kuna ukweli gani juu ya hiyo?
Kweli mambo ni mengi. Yaani kama ya zamani na sasa hivi ugumu umezidi sana. Zamani ugumu ulikuwepo wa kimpira. Yaani mpira ugumu, yaani mpira ulikuwa, yaani wachezaji wazuri sana walikuwa wanapatikana daraja la kwanza.
Championship.
Ni kwa watu mtu hata ligi kuu yupo, lakini mbona ligi kuu hayupo?
Ndio.
Timu yani cream kabisa ya timu na unapata 20 kabisa wale ambao wanatimia.
Ndio.
Kwa mfano sisi Mwadui ilikuwa Chuji, tulikuwa na nani pale Mlope, tulikuwa Samuel Ngasa, tulikuwa Kigodeko, tulikuwa na nani? Yaani watu wengi, yani Razaki, Alfani, yani tulikuwa watu wengi ambao yani wamekuwa ni fomu.
Ndio. Walikuwa kwenye form. Ndio.
Lakini tumepambana, timu yetu tumepandisha daraja na tumechukua pale ubingwa. Tumeenjoy kwa ligi kuu na mpaka sasa na Mwenyezi Mungu anisaidia hadi leo sijawahi kushuka. Toka nilivyoanza.
Hujawahi kushuka. Na kweli kabisa katika kipindi ambacho nimeanza kukutizama katika lika langu, nimekuona toka wakati huo ukiwa katika top ya kuwa katika timu tofauti tofauti, leo hapa, kesho hapa, kesho hapa. Hongera kwa hilo.
Nashukuru.
Ndio. Labda katika kipindi chako chote cha mpira, kipindi gani kwako kilikuwa kigumu sana kama wewe mchezaji wa mpira? Yaani ukikaa hivyo unasema hiki kipindi kwangu nilipitia kipindi kigumu sana katika maisha yangu ya mpira katika ligi kuu.
Kipindi ambacho nilipitia maisha magumu sana katika mpira ni kipindi hichi. Ligi iliyoisha.
Kwa nini? Kwa nini?
Nilikuwa na misukosuko mibaya sana. Yaani
Ndio.
Mwenyezi Mungu isijirudie.
Kabisa.
Yaani sija enjoy. Yaani kwenye mpira sija enjoy.
Hujaenjoy.
Hata hela nilizogewa ni sijazitendea haki.
Pole sana.
Sababu nimesaini Singida, nimekaa nini tu kwenye kujiandaa tu. Kocha anakuambia bana huyu simtaki.
Kocha anasema hakuhitaji.
Hakuhitaji, nihitaji. Hapo kipindi cha maandalizi. Sio kipindi ambao ligi nani, yani ambao mchezaji ambao anaweza kajengwa ni pre-season
Pre-season ndio.
ambao wana hata mapungufu gani mtu anaweza akamjenga akatibu.
Akayatibu pale. Ndio.
Tatizo nini imetokea sitofahamu.
Kocha
Nikaongea na bosi akasema da Kevi mimi siwezi kupoteza.
kote.
Ngoja tutafute timu ambayo ukacheze. Nimeenda Fountain Gate na akanikuta pale maswaibu. Yaani unajua kuna kipindi unajua lazima ukubali wakati wa Mungu wakati sahihi.
Ndio, ndio.
Yaani unajua yote zile zote sababu tu.
Ndio.
Hata kifo unajua haikosi sababu.
Kabisa.
Zile zote zilikuwa sababu kwa sababu sometime tunacheza, mimi kipindi chote nilikuwa na furaha kwenye ligi. Kipindi hichi kimetokea kwa Mungu akasema empitia naye njia hii ili baadaye hata kija kutokea mbeleni usiwe na kuteteleka.
Na shaka ndio.
Ni ya jambo hili ambalo lishanitokeaga kwa najua jinsi gani kulisolve.
Ndio.
Kwa hiyo hichi kipindi na hayo mengine hayo yalikuwa sababu. Lakini ni Mwenyezi Mungu anipitisha kipindi chake hichi. Sema hii ujue kama ibada. Umeona ibada yangu ndio hii hapa, maana panapita kwenye shida sasa hivi, pita kwenye raha, hivyo na hii ni ibada.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kumkasirikia mtu hata kidogo, huwezi kumkasirikia siku labda mwalimu sio nini, ni kwa hamna.
Hamna.
Hii ni ibada. Kwa matukio yapo kwenye maisha ndio hapo. Kuna kupanda na kushuka na kwa saizi ya kati. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini kipindi hichi ndio kipindi ambao historia yangu ile
Imepitia magumu
nimepitia magumu ni kipindi hichi.
kabisa. Bwana, pole sana kwa hilo.
Nashukuru.
Na ukitizama katika hii ligi yetu ama kiujumla mpira wetu wa ndani, watu wengi sana au vilabu vingi vimekuwa waumini sana wa kuangalia wachezaji kutoka nje, hususani vilabu vikubwa vikubwa hivi kama Singida, Azam, wanaangalia sana nje na kunyima nafasi wachezaji ambao wazawa, na tunaamini tuna vipaji vya kutosha, hatuvipi nafasi tukiamini kwamba waliokuwa nje wana quality ya kutosha kushinda sisi. Unadhani hapo tatizo ni nini ukiwa kama wewe mchezaji wa ndani?
Yaani kikubwa sijui tena nisemaje. Sijui sema sisi Tanzania tuna kitu kimoja. Tunapenda sana kudharauliana.
Kuchukuliana poa yani.
Kuchukuliana poa.
Ndio.
Mtu akisha kujua kuona Kevi hivi basi anaingia hadi kwenye maisha yako. Ndio tunaharibiana sana katika maisha. Umeona? Mtu achukulie kipaji chako, anachukulia vitu vingine, yaani kuna mtu mwingine anachukulia, yaani sisi Watanzania kitu ambacho nilichokisoma ni wachoyo wa maendeleo.
Tunanyimana wenyewe kwa wenyewe yani.
Wenyewe kwa wenyewe, yani ni wachoyo wa maendeleo.
Oh.
Kwa sababu mimi nikipata anaona mimi huyu atafanikiwa, atakuwa ana kitu fulani, kitu fulani atanitambia. Sababu yeye hana. Unajua kuna mtu mwingine yuko kwenye fursa ambayo ya vitu, lakini vile vitu yeye hana. Kwa hiyo hivi akiwa na hichi hapa atafanya hivi, atafanya hivi, sio kweli. Sometimes sio hapa tu, mtu mwingine mimi muone nimezaliwa da. Nafanya jambo kubwa, kila mtu anajua. Na hata siku hizo mimi nikiwa timu pinzani na nikikutana na timu zao najua bana, jamani kuna striker anaitwa Kevi hapo. Mwangalieni, wanachora hadi ubaoni.
Kabisa.
Bwana huyu bwana mwangalieni bwana huyu ana mbaya sana sio nini. Lakini mwisho wa siku kipindi kama hicho cha usajili mtu haoni.
Anakuacha tu, unajua ya.
Anafunga macho kabisa. Ndio.
Lakini ikishafikia umesaini, ukija kuna mechi na anakuandika kabisa kocha na anapata tabu. Jamani, hadi mazoezini anakuwa kuchorea mchoro kabisa. Jamani, huyu mtu hivi anacheza hivi, anacheza hivi. Kumbe mtu anajua kama mtu ana kipaji fulani.
Muangalieni sana.
Mpeni nafasi. Kama anaweza Mwenyezi Mungu kamwandikia bana afike pale afike. Lakini sisi tunachoyo. Kwa mfano mimi kuna wachezaji kabisa unaona mimi sio kweli, kawaida ni.
Kama nani unamuona ni kawaida.
Umeona? Siwezi kutaja majina, yani kawaida.
Wanacheza timu kubwa kabisa.
Timu kubwa hizi wanakuja mbona wachezaji kawaida. Lakini sasa sisi akiwa Kevi pale tutamuona hapa. Yule bora tumpe hela mtu atumuone. Umeona? Ndio maana yani imejengeka hiyo. Ndio maana sisi maisha ya Bongo wachezaji wengi tunatishana kwenye magari tu na nyumba, mtu ana nyumba moja, sijui nani, hatuna mafanikio ya kutisha kwenda mbali zaidi, sababu tunabanwa sana.
Ya kutoka kwenda mbali kama wengine.
Sababu hata ile hela mtu unachukua hela nusu nini, lakini yule mgeni anaweza kagiwa yote. Wakati mimi ndo hapa moyo, mimi ndo mzawa. Yaani isitokee basi wakubwa wetu wamepita kwenye njia fulani, sisi kizazi hichi nacho kisipite kipindi kile. Na hata mwanao wewe basi umesoma Kayumba au shule ya msingi mpakani, basi wewe mwanao naye asome mpakani, sio kweli.
Senti Kayumba. Sio kweli.
Kwa hiyo inabidi ubadilishie maisha. Kwa hiyo kuna wakati wa wakubwa zetu wamepita kwenye maisha magumu, sisi tumekuja tumepata unafuu, lakini unafuu huo kidogo sio sana, yani unafuu, kuna unafuu fulani kidogo sio sana, lakini tunatakiwa viongozi watupambanie sisi kwanza wazawa, ili tujenge timu ya taifa yetu.
Kweli.
Unajua sasa hivi ma striker unajua anatafutwa.
Kabisa.
Striker na Tanzania mimi kutoa yani Samatta, yani John Bocco alivyoondoka. Yani top pale namba 9.
Wale top namba 9.
John Bocco alivyoondoka. Sasa hivi wengi tunasuasua tu. Yani yani kama tunatupa karata. Umeona? Nimeona Samatta unajua ndio Cristiano wetu, Cristiano Ronaldo wetu.
Ndo tunaweza kusema ndo champion wa nyumbani.
Yani tukubali tukatae.
Ndio.
Yani ndo yani yule mtu basi tu Tanzania bani. Ndio maana kwa nchi moja kuchukulia sana poa hii. Unajua Samatta anaweza kapita hapa tusituke wale.
Kile kipita hapa Pacome.
Lakini akipita mtu mwingine sisi nani unajalia unamjalia, lakini sio kweli.
Wa nyumbani hawamwangalii vizuri.
Yani Samatta kafanya mambo makubwa nchi. Kafanya kila yani nchi kaiweka yani kaitangaza sana. Anatakiwa heshima yake ndogo. Mimi bado yani sioni kama Samatta anajua heshima.
Kumpa mtaa haitoshi peke yake.
Alafu watu wana kitwani, kuna mwaka fulani kipindi fulani hapa timu ya taifa walikuwa na mzee yake, mimi ilikuwa inaniuma sana.
Kwamba wanasema kiwango kimeshuka.
Yaani hamna yule mtu hawezi kusemwa. Yaani mtu asemwe, hamna mtu anamfikia Samatta. Kizazi chetu hichi. Hamna. Kafanya mambo makubwa, inabidi asapotiwe. Yaani yule, yani unajua kuna mtoto wako yule atake akifanya jambo baya wewe msupport.
Sawa kabisa.
Kwa sababu yani mtu anapambania nchi, anakuja anapambana. Unajua useme wewe unamuona eti mtu acheze vizuri. Amecheza na nani? Nani anaushirikiana nao? Saa nyingine type ile.
Tatizo linaanzia hapo.
Mtu labda type yake ndani, msikieni type yake. Ronaldo anaitwa Ronaldo timu taifa, anasukiwa type yake Ronaldo huyu. Unamwona mtu Ronaldo kama ada ya azeeki. Ronaldo mbona azeeki sio nini? Sababu kocha anajua anamleta Ronaldo, inabidi nimpe mtiririko fulani ili afike level fulani.
Level fulani. Sio kama anafunga tu, anafunga funga kwa uwezo wake
Sio anafunga tu kirahisi, watu wanamtungia ile mfumo.
kwa ajili ya Cristiano Ronaldo.
Sasa sisi tukimta mtu anataka mtu kama alivyotoka Su Genki huko alifanya vile vile, watu kuna kule huko na watu gani na huko na watu gani?
Swala nakuelewa vizuri kabisa.
Ndio hivyo mpira uko hivyo.
Kumbe swala la kwamba watu wanaosema wachezaji wa Bongo hawataki kuendelea kutoka nje, kumbe linaanzia ndani kabisa katika swala la kuchukuliana poa kwa uongozi na malipo pia ndio inapelekea hata pia wachezaji wetu wanaonekana locally hawafikirii kwenda mbali.
Ndio kwa sababu mtu kwanza confidence ya kwanza kwanza maisha. Nyumbani kwako kulikuwa kumetulia kaka, mpira unacheza. Sababu mpira unahitaji sana akili. Akili ikitulia kila kitu kinawezekana. Wewe uko unajua kitu, mshahara mzuri, nyumba unayo.
Nyumba unayo.
Utakani yule sisi maisha yetu si unajua maskini. Ukiona kila kitu kiko everything unajua una enjoy baba. Una sometimes unaweza kupata tu 20,000 tu kwa kila siku. Mtu anashangaa, mbona anapendeza? Kumbe 20,000 kila siku tu ile. Imadi nyumbani hawatetereki, yani bana msosi upo, si nini ipo nini.
Mtu kaumwa kidogo.
Yani hata unakumbuka hata maana hapa ni zoezi gani nilifanye. Sasa hizi bana kipindi hichi ligi karibia na karibia.
Ngoja nitoke hapa niende Roadway, nitoke hapa niende beach, nitoke hapa niende unapamba niende gym. Kila kitu kina. Sasa unafikiria tena hapa leo nitoke. Nyumbani hapa hajala. Unaanza tena nimpige nani kizinga, sijui nifanye nini. Yaani papato papato maisha yetu kama yani uenjoy kabisa ndugu yangu. Ndio maana yani maisha yetu haya. Ndio maana mimi yani na roho inavyoniuma sana da. Yaani kuna vitu vingi vinaendelea sio kwa kweli.
Kwenye mpira wetu.
Sisi wanatupa mzigo mkubwa sana wa Tanzania kuliko watu wa nje. Watu wa nje wanapewa pesa sana.
Kila kitu wananyoshewa.
Kila umenyoshewa. Sometimes hadi waandishi wa habari. Nyinyi wenyewe mnaweza mnaweka sana watu juu kuliko sisi. Ni sisi naweza kafanya kitu kikubwa lakini hakizungumziwi. Mimi kuna mwaka nimepiga trick nimejipost mimi na mke wangu tu.
Kabisa.
Ukiangalia huyu ndo mwandishi wa habari unamtegemea, unamwangalia hajapost.
Hajaposti.
Nani hajapost? Lakini kitu hicho atafanya si nani huko kwa kila mtu, yani hadi mtoto mdogo mwanao anamjua yule mtu kwa sababu watu zile vitu na kila siku anatajwa kaka.
Kabisa.
Lakini sisi hatufuatiliwi. Tunafanya jambo kubwa sana. Kwa mfano juzi kati hapa mechi ilikuwa moja tu Tanzania. Ilikuwa nani hapa Fountain Gate na Prison. Nimefanya jambo la kawaida sana katika mpira. Lakini imekuwa kama maajabu. Nilikuwa nafunga, natakiwa ni sehemu nzuri ya kufunga. Lakini nikampa mwenzangu afunge kirahisi. Yaani ile ni jambo la kitimu. Na sio yani lilipo ambao kwenye mpira ndio vitu na kwa mtu akili ifanye vile.
Ndio. Ndio.
Lakini imekuwa kama maajabu yani tu Kevi bwana ile kitu umefanya hamna. Ile swala la kitimu, timu inataka mafanikio.
La kitimu. Sio wewe.
So mimi timu kwanza. Mimi nakuja baadaye. Kama mtu ataona ule uwezo wangu au akili yangu pale ilikuwa kubwa, ndo nitapata kwenda sehemu nyingine. Mimi na maisha yangu mengi naendesha nikiwa kwenye timu sana. Kwanza timu, pili ndo mimi. Naamini hicho.
Unaamini hicho.
Hata sala zangu ninazotoka kwenye mechi, sasa Mwenyezi Mungu naomba tujalie tuweze kufunga. Timu tushinde.
Sio niweze kufunga.
Sio niweze kufunga. Nikisema niweze kufunga ndo nitakuwa mchoyo. Kwa sababu sishajipa nani promo mwenyewe, naweza kuwa nikifika pale mimi siangalii hizi nataka nifunge nifunge. Ili ndo nyingi natupoteza vijana. Lakini usema Mwenyezi Mungu naomba tujalie tushinde timu. Ndio tamaa sema hapa nimekaa pabaya, mbona mnasisia mwenzangu anafunga, roho yako inafurahi.
Ndio. Inatabasamu vizuri.
Inatabasamu kabisa. Kwa ndo maisha ndo hayo.
Kabisa.
Lakini sisi wanatupa mzigo sana viongozi wetu. Sio Kitanzania wana vipaji sana.
Vingi sana na vya kutosha vya kuifikisha timu yetu mbali ya taifa.
Vingi sana. Mbali. Lakini sasa hapa kuna sitofahamu nyingi sana.
Sawa kabisa Bwana Kevin. Sasa kuna jambo moja la timu ya taifa. Wewe ushawahi kuitwa kwenye timu ya taifa kwenye mashindano ya CHAN, mechi na Rwanda tukatoa sare, na wewe ukiwa mmoja wapo pale ndani. Kabla tujazungumzia issue za CHAN, tukizungumzia keki hii ya taifa ambayo ni timu yetu ya taifa, mara nyingi sana ukiangalia ni kama inadokoa wachezaji kutoka katika timu moja moja. Hususani timu moja moja ni hizi timu kubwa. Mara chache sana unakuta mchezaji kutoka timu ya chini kachukuliwa kama ilivyokuwa kwako. Unadhani hii keki ya taifa si ya kila mmoja?
Yaani timu ya taifa ni watu wote ambao wapo kwenye nchi na wapo kwenye ligi hii ya Tanzania.
Ndio.
Hususan wale wa Tanzania. Kitu kimoja ambao sisi tuna, mimi hapa kwa mfano natoa mfano mwenyewe.
Ndio.
Mimi hadi mechi ya timu ya taifa kuangalia watu. Kuna mwaka fulani walitoa mchezaji kutoka Kagera, kutoka sijui wapi Kagera, yani timu za hizi ndogo ndogo tulizokuwa sisi. Wametoka, hey, kumbe inawezekana. Ngoja basi na mimi ni fight niende kule.
Nikacheze kule.
Ujue baba ni kila kitu Mungu akwambia ukiweka nia unafika malengo yako.
Ndio.
Mimi niliweka nia kitu kimoja. Mimi ambao watu walinipush hadi kufikia hivi leo kidogo na maisha fulani kidogo ya kubadilisha hata mboga. Nilikuwa naangalia sana ndugu zangu, marafiki zangu. Ndemla na Ajibu.
Ndemla na Ajibu.
Ajibu ya zaidi. Umeona wewe? Mimi nilikuwa sio chuki ya mafanikio. Mimi nilikuwa na chuki ya mafanikio.
Ila sio kuwachukia watu.
Sio kuwachukia watu.
Ndio.
Yaani wale nilikuwa na push hata mwenyewe akaona naambia ndugu zangu, sio kweli hapo nini? Pambana nini aende juu ili nimkimbize. Unajue siku zote maisha lazima ukimbizane na mtu.
Ndio, ndio.
Umeona? Kwa nani wale wamenipush hadi kufika leo hii hapa. Wao hawajui. Lakini mimi najua. Wamenipa sana hasira katika mpira huu.
Sababu ndugu zangu naishi nao kila siku, yani hapa nilipo nikitoka hapa niko nao. Kila siku na maisha ya kawaida ndio naishi nao. Kwa hiyo wamenipush sana mimi kufika hapa. Sababu ndugu zangu wako juu na mimi nilikuwa sitaki washuke chini. Na mama akipambana, nani yuko pale? Kafanya kitu fulani. Mimi mbona naweza, si mpira huu? Mbona mimi pambana nifike pale pale alipofika mwanangu. Kwa hiyo napambana mwanangu, Mungu anajalia japo sio vile nafika size ya kati hivyo. Ndio maana hadi leo nime maintain na kuwaombea dua wanangu waendelee wasitoke kwenye level waliokuwa nao.
Kwenye level waliokuwa nayo. Ndio.
Kwa sababu wao ndio wananipush kufikia hapa.
Swadakta kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu timu ya taifa ndio mimi kuangalia watu. Mimi nimeangalia watu ndio nimeitwa ile pale. Tumecheza timu ya taifa nani Mtibwa na Simba finali Ngawe sana.
Ndio nakumbuka Mwanza, ndio nakumbuka.
Mwanza. Mimi nafunga ile goli nilozungumzia.
Ilikuwa ni turning moja nzuri sana.
Pale ndo Amonike kocha kakaa juu. Ndo ananiambia mimi bwana, yule bwana mchezaji namtaka yule pale Kevin Sabato na Kimbwa.
Anaangalia
Ndo nawataka timu ya taifa.
Salum Kihimbwa. Fundi kabisa huyo.
Lipuli katoka Alisonso, alitoka beki mmoja nani wa kushoto naye.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Marehemu.
Ndio.
Bwana nani bana, alikuwa full beki Telema yule.
Hassan Mwatelema. Alikuwa anacheza kulia au kushoto?
Sio Matelema, kushoto. Sio Matelema nani?
Kushoto. Huko alikuwa kama Paul.
Po nani?
Paul Maona.
Ngalema.
Ngalema Paul. Ndio.
Ndio alikuja timu ya taifa.
Ndio.
Timu zingine zilikuwa na nani? Yaani tulikuwa mchanganyiko wa watu wengi.
Kapata kikosi kizuri
Tukapata kikosi kizuri. Umeona? Tukaenda wapi? Uganda tukatoa suluhu. Pale kwa pale ya zaidi anatoka Misri, Chilunda anatoka Hispania, Chidi Bandawa anatoka huku wapi huku South Africa huku nini hapa wapi? Kabla hajafika South nini? So nani gani hapa alitoka Chidi Bandawa.
Ndio.
Pale Samatta anatoka Genki. Pale Ulimwengu anatoka Mazembe. Umeona? Yaani watu hao nakutajia watu wa mbele.
Ndio.
Yaani mimi mwenyewe kweli kweli wamenizidi. Sometimes nakubali. Mimi nilikuwa mhamasishaji tu pale kaka. Sababu watu wamekuzidi kila kitu. Na uwezo wanao.
Kweli kabisa.
Yaani so si yani sometimes nao tujirudishe nyuma na sisi wachezaji inabidi tupambane sana na timu ya taifa.
Sio tu chaguliwa kwamba tunasema ni, wanasema ni mapenzi, wana mapenzi.
Yaani unamjengea kocha ama mtu alokuita maneno mabaya kutokana na uwezo unaoonyesha. Umeitwa, fanya kazi. Mtetee yule alokuita. Yaani ukifanya kazi nzuri anajisikia faraja yule mtu alokuita. Sometimes tunawajengea chuki, tunajengea maneno mabaya walimu wetu, sisi wenyewe tunafeli. Mtu anaamini yani mtu fulani ana kiwango fulani. Hebu ngoja nimlete hapa. Akija pale kama umemdanganya, uoneshi vile anavyotaka yeye. Sasa majanki wengi hujua hapa sasa hapa katikati hapa wanapambania kwa wanataka bwana njoo timu ya taifa, unawekwa timu ya taifa pale. Lakini uwezo ule mwalimu haupati.
Hakuoni unachokifanya kwenye ligi.
Haoni unachokinani nani. Ndio maana leo timu kaitwa mashindano hili kaitwa, shindano chani Yesu hayupo.
Inayofuata hajaitwa.
Kwa nini? Juzi tu hapa umetoka, yani wiki wewe ukikosea, yani wiki ndio umekosea. Uwezo wetu nao tuboreshe wachezaji. Tukishaitwa timu ya taifa watu wametuita. Tumebeba dhamana ya timu na yule mtu aliyosema mtu fulani aje timu ya taifa.
Mtu fulani kabisa.
Tuwapambanie.
Kuna kitu kimoja ningependa kidogo nikuulize kuhusiana na swala zima goli ulofunga mbele ya Simba. Namba 9 yote anatakiwa kuwa ni hunt, tunasema ni mwindaji ambaye ni mwindaji muda wote, ambaye amefocus na kile ambacho anataka kukiwinda. Sawa sawa na Simba anapowinda chakula chake, anaona kundi la wanyama 20, lakini target yake anakuwa ni mmoja. Nini sifa yako ambayo ulikuwa nayo kuwezesha wewe kuamini kwamba watu wengi walikuwa wanamshindwa sana, wakiamini ni beki mwenye nguvu, alikuwa ni very technician, lakini kwako ikawa ni rahisi kugeuka na kufunga?
Mimi kwanza katika mechi ambayo nakuwa na confidence kubwa, mechi kubwa. Alafu siku zote beki akiwa mgeni, mimi ndo nadili naye.
Yani wewe ndo kumuonesha kwamba
Nadili naye sababu naamini hela yangu iko pale kwake.
kivipi hela yako ipo pale kwake. Kati kuna mabeki wengi.
Sababu si mazungumzo. Yaani mazungumzo vipi? Tanzania wengi wana naomba wageni hawa wanawapa Wanawapa nani kubwa. Yani wana Hype kubwa ni unajua zile wanasifiwa sana.
Hype. Kwamba fulani.
Sasa na maana mimi naamini. Sasa wanamsifia huyu. Maana huyu nikimpita tu nikimweza kuna hela yangu inaongezeka. Kwa hiyo mimi nadili na yeye. Namshukuru Mungu niliweza. Wao wasoma siara kaka. Basi wao ni beki hatari sana. Ni beki sijui nikwambiaje.
Roho mbaya.
Yaani roho mbaya, tekniki na kila kitu jamaa. Lakini Mwenyezi Mungu kaniwezesha siku ile nimefuzu ile kufunga hadi goli. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo mimi mechi kubwa hizi nakuwa na confidence kubwa sana sana. Na relax. Na mimi ndo maana kama kuna watu wanaweza kufuatilia tokea nilivyoanza wakiangalia hizi mechi sijawahi kukosea hata siku moja. Utatoka za jamaa yule bana, watu walikuwa wana. Lazima tutatoka na neno kwangu mimi. Watu walikuwa wana jamaa bana kajitahidi, kapambana nini, yani hivyo.
Walikuwa mwokei vizuri juu pale.
Mchezaji lazima katika mpira huu usiweze kumaliza mechi bila watu kutoka na neno. Ndio hela yako inapoongezeka.
So unamaliza mechi chote.
Wewe unamaliza mechi watu hawasemi chochote kweli ya mechi. Sio kweli.
Alikuwa anatembea.
Yani ulikuwa wapi? Lazima kuna kitu atoke nacho. Ah, bwana mshikaji jamani kapambana sema. Mshikaji bwana yani kuna kitu neno lazima atoke nalo mtu. Leo kafunga bwana. Bwana leo kapiga mpira mwingi. Yaani watu lazima watoke na maneno. Ndio mchezaji mpira ndio anajisikia kama kweli leo amefanya kazi.
Kabisa.
Na mechi sasa hivi msimu si wa tano si wa ngapi huu. Hizi mechi sijawahi kufeli kaka. Sema waandishi wa habari tu ni wavivu wa kufuatilia vitu.
Pole sana kwa hilo. Kwa upande, unajua waandishi wa habari wamegawanyika. Kuna wale ambao wana class kubwa, class ya kati na class ya mwisho. Inawezekana class ya mwisho wanafanya lakini hujawahi kuona. Lakini class kubwa wanaangaliaga kwenye upande wa ambao utawapa ugali. Pole kwa hilo, lakini kwa upande wangu mimi toka sijawa mwandishi wa habari kamili, kwa maana kwamba kukaa hapa kuzungumza na wewe, nilikuwa nakutizama na kukubali sana ndugu yangu. That's why ni siku ambayo nilipata bahati ya kusema kwamba na uwezo wa kukutana na wewe, nimefurahi sana na nimekubali kukusikia kwa sababu nilikuwa napenda kukuangalia Kelvin Kongwe Sabato Kiduku akifanya kazi yake ndani ya uwanja.
Nashukuru.
Absolutely, Mungu akubariki sana kwa unachokifanya.
Nashukuru.
Sawa kabisa. Tukizungumzia timu yetu ya taifa sasa kuelekea kwenye chani, kwa jinsi unavyoiona na kuitizama kuanzia safu ya ulinzi, kiungo pale mpaka ushambuliaji, kwa upande wako wewe ukiangalia kuna kilichomiss?
Hii si ligi ya ndani. Hamna cha miss.
Namna kilichomiss.
Watu wote kocha timu ya taifa hajawahi kukosea.
Hajakosea. Na unaona kabisa tupo tayari kwa ajili ya kushindana.
Ya kushindana. Yaani yeye ana imani kubwa na wachezaji wake.
Ndio, ndio.
Kikubwa sisi sasa wachezaji.
Kutimiza ile lengo.
Ile lengo. Kila anaoitwa mheshimu. Ana kipaji, ana uwezo. Hajaenda kirahisi pale. Kwa hiyo utachukuliaje jinsi kocha alivyokuita na majukumu yako utatimizaje ni wewe. Ndio maana washabiki wanakaa wanaangalia. Sasa ndo baadaye wewe ndo utafanya wewe uwe juu au uwe chini au ushuke, ni pale watu wanakuangalia.
Utatoa majibu au ushuke chini.
Na sasa hivi bwana sio siri bwana. Sasa hivi mtu ukiitwa moja kwa moja unapata mechi. Lakini sisi kipindi chetu kilikuwa kigumu, masteka wako wengi kaka. Ndio maana kama nilivyokutajia hivi. Sometimes niko na hapa bwana, sina jinsi bwana, niko mhamasishaji tu. Tanzania, hey, Tanzania, hey, hey, twendeni wanangu leo tunafunga sio nini. Unapambana bora unatoka kwa sababu watu wamekuzidi, huwezi nasema Samatta sio ya
Ndio. Sio level yangu.
baba, yani mimi namuhamasisha pambana kaka, mimi nipo nyuma yako. Washikaji bwana pambaneni watu kwa sababu sio chuki. Mtu kakuzidi kaka. Yani kuna mpira una level kaka, mpira una level.
Usishindane na aliyekuwa juu inaitwa.
Mpira una level. Lazima ukubali. Sasa vijana wengi hapa kutoka kwangu kuja sasa hivi hao wanaokuja hawakubaliani.
Ana wapendani wenyewe kwa wenyewe, ni chuki nyingi kwamba anajiona ni yeye ni bora.
Yani hawakubaliani. Sasa
Wanahamisha ile bato ya mpira tuseme, wanaihamisha hadi kwenye maisha ya halisi.
Halisi akapata bahati tu, kapata bahati mtu yuko timu ya taifa yuko ligi kuu kapata bahati.
Ndio.
Sio maisha ya kirahisi hayo. Kapambana, unajua kapambana vipi hujui.
Kweli kabisa.
Wewe umemuona tu. Kwa hiyo kila mtu anafanya kazi yake, msupport. Chukua kile kizuri chake, kifanyie kazi.
Asante kabisa Bwana Kevin, umezungumza vizuri sana na kuonesha kwamba tupo tayari kwa ajili ya kupigana kuelekea chani.
Na tuna uhakika kwa ajili ya hilo tutafika mbali. Kwa upande wako ndani ya ligi hii ikiwa inaanza mpaka inaishia kwa msimu huu, beki gani ambaye ulipokutana naye ukasema huyu jamaa huyu kwa msimu huu kwangu amekuwa ni hatari sana? Na ukimtizama hata kwenye mechi zingine, natumai unaangalia mechi zingine pia. Ukitizama unaangalia unasema this guy anacheza vizuri japokuwa watu wengi hawamtizami.
Mimi beki alikuwa vizuri ligi hii. Beki alikuwa vizuri ligi hii ni stopper KMC.
KMC. Jamaa yupo fiti sana.
Yuko vizuri.
Ndio.
Yaani kanisumbua alivyonika.
Tofauti na mabeki wengine ambao watu wengi wanawasikia wapo katika vinywa vyao.
Mimi si yani ujue Janki kaja kutoka ligi ya Zanzibar kafiti, mpe support.
Sawa.
Msifie.
Ndio.
Ndio support. Yaani ukimpa support yule atazidi kuongeza uwezo wake kwa juu. Atafika malengo yake.
Ndio.
Sababu sio rahisi kaka. Watu kibao wanatoka Zanzibar huko wanafiti.
Wanakuja hapa wanaishia ndani, wanarudi kwao.
Wanarudi kwao. Lakini dogo kaja hapa kafiti. Na unataka kumfuatilia KMC unaona yule beki. Tulivu hali ya juu, yuko vizuri. Yaani watu watupe jicho la pili. Beki wa maana kabisa.
Kwa kijana.
Na weight nzuri, na akili nyingi. Atafika mbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio kabisa. Bali na uwezo ambao wachezaji wengi wanakuwa nao, kuna kasumba ambazo zinasikika mtaani kwamba kidogo lazima unyunyize ili uweze kumshinda mpinzani upate namba katikati ya kiwanja. Kuna ukweli juu ya hilo kwa wachezaji kufanya hivyo?
Huo ni uongo.
Ni uongo.
Kwa sababu nini? Maisha, mpira ni maisha.
Ndio.
Maisha ni kama unavyoishi kawaida na mtu mwingine, na mtu na yule ni kwa mfano mimi ni Kevi. Mimi nje ya mpira singeishi kama wewe.
Ndio.
Hata mwandishi wa habari mtaani tungeishi kama wewe.
Ndio, ndio.
Mwenyezi Mungu anakuambia jipambanie naye akupambanie. Umeona? Sasa wewe una njia gani? Ndio hapo. Kama utapita kushoto, utapita kulia, utaenda mbele, utafanya, ni wewe.
Makulia.
Ukatazwi. Imani yako iko wapi? Ukatazwi. Kwa hiyo ni imani yako watu wanakuacha.
Ndio.
Kama unaamini hichi, watu wanakuacha kuamini hichi. Kama unaamini hichi, watu wanakuacha kuamini hichi. Kuna mwingine anaamini tu maji si nini, yaani hivyo. Mbona hapa vitu vimekuwa vingi? Sometimes mwingine bwana mimi bwana na swali tu. Kwa Mwenyezi Mungu atanisaidia. Watu wamefika malengo yao. Kwa hii nchi huru na dunia Mwenyezi Mungu katoa uhuru. Kwa hiyo wote wewe una imani yako inapokutuma unafanya.
Ndio. Sawa kabisa bwana Kevin. Safi kabisa. Na nimekuelewa. Mbali na mchezo wa mpira, kitu gani unapendelea sana kufanya? Na ukikaa, yani ukitoka uwanjani unasema hiki mbali na mchezo wa mpira, lakini hapa mimi ni kitu napendelea sana kufanya. Wachezaji wengine wanasema wanapenda kucheza game, wengine wanapenda mimi nikimaliza msimu umeisha kama hivi, mimi starehe yangu kubwa bwana ni kusafiri. Mwingine anasema starehe yangu kubwa nikiwa nje ya mpira, napenda sana kuangalia wengine wakicheza mpira.
Yaani mimi hapa nikimaliza mpira na ni ligi kama mfano ikiisha. Ligi ikiisha mara nyingi napenda sana kukaa na washikaji zangu.
Kula nao story.
Story yani hata sasa hivi yani ukija tukikaa ni muda wote niko na wanangu. Sababu mara nyingi hatupati hiyo fursa kwa timu moja. Umeona? Kwa kipindi hichi tunakitumia kuwa pamoja.
Kukaa, kuongea.
Kuongea, story, kula, nini.
Ndio.
Yaani sehemu zote tuko pamoja.
Ndio.
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu tuna umoja mmoja huo mkubwa sana ambao watu wengi hawana.
Sawa kabisa.
Sisi yani watu kama 10 wote tunakubaliana lugha hii, lugha moja.
Lugha moja.
Sio masiara kaka kwa vijana.
Sio masiara kweli. Na sio rahisi.
Sio rahisi. Hatuchukiani, hatugombani, sisi tunafurahiana tu. Sema masiara ndo mengi na utani.
Kabisa. Na utani ni kuwa mwingi sana.
Na maana tuna hadi leo tupo pamoja. Tuongea watu walivyokuwa B hadi sasa hivi wamekuwa masinia.
Mbali na kusema kwamba unakuwa hivyo, vipi watu wako wa mtaani? Ukiwa mtaani hivyo, unajua unapotoka asubuhi, umeamka, jamani majirani habari zenu, wengine kuna watu wale wakitoka wakishajijua kwenye class fulani wameshafika, basi tunaonekana kwenye vitu kama hivi.
na tunatajwa, na unajua kuna ile hali ya kutajwa, bwana fulani, bwana fulani, bwana fulani, tunakuwa na ile hali tukiamka asubuhi sasa hizi. Alafu kwa upande wako ikoje?
Upande wangu ni tofauti. Mimi kwanza kitu kimoja napenda, unajua kuna maisha baada ya mpira. Mimi napenda sana watu. Napenda sana waongezeke watu katika maisha yangu. Sababu ya mbele siyajui. Na maisha haya sisi hatuna hela za kufika hadi mwisho. Hela zetu sisi za kuishia kati tu hapo.
Za kuishia kati.
Umeona? Sasa muda mfupi.
Mpira ni mchezo wa muda mfupi sana.
Kwa hiyo tunatakiwa sana tuongeze marafiki. Hujui nani atakusaidia. Tajiri mtu amjui. Na tajiri wa kesho wewe humjui.
Kabisa.
Usimdharau mtu. Ishi na watu vizuri. Watu hawataki hela. Hawataki sio nini nini, hamna. Watu kuishi vizuri, kuwa pamoja, kuwa support kila jambo. Una majambo na misiba sio nini, vitu vya kijamii hivi kuvifanya. Unaenda na watu sawa.
Sawa kabisa.
Sometimes mimi naona nakaa niko Tabata, nakaa Mabibo naenda kushinda. Nakaa hata masaa matatu mawili, sometimes wiki nzima mimi niko Mabibo.
Unaongea na wadau.
Naongea na watu. Wanangu hawapendi hawa. Unajua mtu mwingine mtu anaogopa sana. Watu hawapendi hela bwana. Watu wanataka wewe mwanani wa mwanetu, unajua mwanetu, yani mtu anafurahi ni mwanetu.
Wakuone wewe. Mwanetu anaona fahari bwana, mimi nipo.
Hatupo mwanangu hapa na Kevin nini tuko mtaani. Mtu anaenjoy.
Kuna msemo mmoja wa mshikaji mmoja mtaani anasema, ukitaka kuenjoy maisha kuwa na mshikaji ambaye anacheza mpira, usimuombe hela wala nini, kaa naye tu, mpige story, mzurule, utajua vitu vingi sana na utatambua kwamba kuna maisha ya tofauti sana kwenye mchezo ule amejifunza na kuja na yeye kukufundisha. Kuna huku.
Na yani hicho ni kitu cha, yani huyu kasema kweli. Yani ukikaa na mchezaji mpira hivi kuna vitu sana vingi. Yani unajua mpira unahusisha sana na maisha. Yani mpira na maisha yameungana.
Vimeungana hivi.
Yani mule unaweza wewe unapata vitu vingi kwenye mpira. Watu sio wavumilivu tu kaka. Ndio maana mtu akisema eti ukapata bahati mtu hajui uvumilivu wangu niliofanya.
Hajui umepigana vipi.
Hajui nimepigana vipi, yani aheshimu. Unajua kusoma siara unapita njiani hata watu watano wanakujua. Jambo kubwa kaka. Sio watu wote nalo. Yaani mimi kuna watu hapa Tanzania watu 10 ujue mimi nimo. Wanaotajwa.
Kabisa.
Yaani unajua usingoje usifiwe, wewe ujisifie mwenyewe tu.
Kabisa. Watu wanasema jikubali kwanza mwenyewe.
Lakini naamini yani katika watu 10 yani Tanzania hii wanaotajwa tajwa na huku watu yani kidogo wanatambulika, na mimi nimo.
Basi mimi nipunguze, wasiwe 10, wawe watano. Katika wale watano bora na wewe umo.
Na mimi nimo. Umeona bwana?
Kabisa ndugu yangu.
Kwa sababu nimefanya kazi, nimepambana. Sio kitu rahisi kaka.
Sawa kabisa. Kuhusiana na issue nzima ya mikataba, yani issue ya mikataba ni jambo la msingi sana. Kokote kule kwenye ajira lazima kuwe na mkataba ambao unaonesha mimi nitakaa hapa kwa muda fulani, nitalipwa kiasi fulani. Wachezaji wengine wamekuwa wakienda kwenye timu miaka 3, miaka 2 anasaini, mwingine miaka 4, lakini tofauti na wewe. Kuna mtu aliniambia bwana fununu za Kevin bwana, yeye akaage muda mrefu kwenye timu, anasaini muda mfupi anatembea. Ni kweli kwenye hilo?
Ile sio kweli sababu cha kwanza mimi nimesaini Singida miaka 4 na watu sasa sometime timu mnakuwa unasaini watu wengi wa mbele. Kuna timu zingine usajili umekuja kurupu kurupu, watu wamepata injury, wamepata nini. Sasa na jamani, sisi kuna matatizo ya striker. Sisi tunamtaka mtu fulani hapo kwenu.
Ndio.
Wewe mchezaji una malengo yako, huwezi kukaa. Hapa na nipo hawanitumii.
Ndio.
Huku watu wanaenda kunitumia. Lazima utaondoka.
Lazima uende sehemu nyingine.
Yaani mimi watu ambao hawajui, mimi zinatoka ofa. Yaani sema mfano kama kocha akiona, mbona kakaa nje kule? Anaweza kupiga bana, vipi mbona unakaa hapo nini? Bana hapa mambo yani mambo hajakaa sawa ni mimi hapa wakiuliza sisi hatumtumii sana kama mnataka watu wanatoa hela.
Mambo fulani hivi hajakaa sawa. Ndio.
Sijai na mgogoro mimi hapa mkataba sijui nini sijui ushasikia mgogoro.
Sijawahi kusikia kwako hata mara moja.
Na maana watu wanatoa wanakubaliana. Mimi nauzwa naenda sehemu nyingine.
Unaenda kufanya kazi.
Naenda kufanya kazi. Kienda kule maana mambo sometimes unajua unaweza una sign timu vitu vinakataa. Labda mwalimu hajaenda na type yake anakuwa kutumii. Kuna wengine wanaona wewe nuru kwao. Wanapiga simu kwa viongozi, bwana hivi sina mtaka huyo tuweze kudili naye. Kwa hiyo huwezi kukaa mchezaji ambaye una malengo yako.
Mimi nataka kucheza.
Ndio.
Itafika kipindi nguvu zitaisha kaka. Kwa wakati ambao unabidi utumie.
Nguvu unayo, itumie vizuri.
Tumia vizuri.
Sawa kabisa. Ukiangatizama shirikisho letu la mpira TFF kwa sasa hivi linakaribia kwenda kufanya masuala mazima ya uchaguzi wa viongozi. Kwa upande wako, kutokana na yote ambayo yametokea kwenye ligi, ukilitizama shirikisho la mpira la utendaji wake wa kazi, wewe unalizungumziaje?
Ujue katika maisha kila mtu mpe pongezi lake.
Ndio.
Rais Karia anafanya mambo mazuri mpaka sasa.
Ndio.
Nchi inashiriki makombe mbalimbali.
Kabisa.
Unaona?
Na tunampa hongera kwa hilo. Ndio.
Kwa hiyo sometime mtu maisha yanakuwa unaweza ukakipeleka kijiti, kuna mtu anataka kipokee. Hayo ni maisha.
Hayo ni maisha.
Striker alikuwa John Bocco, Kevi, ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni maisha. Kwa hiyo tusimdhihaki tu mtu. Tujue na mazuri yake aliyofanya. Nchi sasa hivi tunazungumzia tuko kuchani, Afcon, rais jitihada zake amezifanya mwenyewe.
Jitihada zake amezifanya yeye mwenyewe binafsi.
Kwa hiyo uchaguzi uendelee. Anapata nafasi, hii ni riski. Anapata nafasi tutamsupport. Na tunataka sio kupata nafasi. Pata nafasi na maendeleo yawepo.
Sio uje kukandamiza.
Kama akafikia hapa, kwa mfano labda kaingia labda mfano, labda kaingia mtu mwingine afike apite pale.
Ndio.
Aende mbali zaidi. Ndio maendeleo yanafanyika. So pale unachukua tena mtu unapita humu alipopita mwingine. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo kama ataendelea rais yule yule, watu wamsupport.
Watu wamsupport.
Sababu kama amefanya jambo kubwa, amefanya mambo makubwa.
Nikutoe kidogo kwenye mchezo wa mpira kidogo. Wewe ni muumini wa mapenzi ya mchezo wa boxing. Kwa nini Mfaume Mfaume?
Cha kwanza ndugu yangu.
Cha kwanza ndugu yako.
Alafu mboi.
Au mboi, Mabibo.
Alafu mtaa mmoja. Alafu anajua ngumi.
Ndio.
Kitu watu wengi wasiojua ngumi wanapenda sana ngumi za raha. Mfaume na ngumi za raha. Yaani ngumi za fashion.
fashion,
Ngumi fulani Mayweather, yani Mayweather kama anakataa, unajua zile.
Ataangalia huku.
Davis, Davis kama anakataa, unajua zile.
Ndio.
Yaani ngumi fulani za raha. So umeshikiana. Mfaume anajua ngumi.
Kwamba ata dance sometime ataangalia kushoto, adui yake yupo kulia, vitu kama hivyo.
Anajua ngumi.
Unajua sisi tunacheza mechi za mtaani. Na ulianzia huko. Mechi gani ya mtaani unaikumbuka kiasi cha kwamba ukabeba viatu ukaamua? Kuna watu wanasemaga kuna mtu ashai kuchimba, wewe ushai kutokea? Yaani kwenye ligi ile umecheza ukaona leo kila anachokifanya hapa kiendi.
Mimi sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi. Yaani mimi ambao mechi ya mtaani nakumbuka. Mechi bora kwangu. Na ni Keko Furniture na Steam Tosha.
Ndio.
Goli kwa 1-1 kutoka kwa penalti.
Kwa penalti.
Magoli yalikuwa tumefungwa dakika 10 ya mwanzo, nimerudisha goli dakika 3 za mwisho. Alifungisha Kibabage.
Huyu huyu.
Kibabage unamjua yeye, alifungisha.
Wala Kibabage ulimchoma.
Yani alipiga. Yeah, yani Alichoma kwa yani kataka kumrudishia kipa, mimi nimemuibia.
Alichoma kwako. Uka place.
Kamrudishia kipa imekuwa nusu. Kipa kaja nimetoa, mimi nimeplace. Ndio yani mechi ambayo naikumbuka kwa mambo haya ya mtaani mtaani.
Ndio kabisa. Nikukwambia utaje first 11 yako. Katika hiyo first 11 akisha wewe ukaisabu unakaa pale juu.
Na hata so mimi so jipange, nisijipange. Yani hata huko hata ndugu zangu. Striker kwanza mimi afu baadaye wengine watafuata.
Watafuata wengine.
Wanapangwa wengine. Lakini bwana wenyewe wanasema ukitaka matokeo kwanza waanze Kevi kwanza.
Wewe ni striker wa matokeo.
Matokeo tu. Sio striker mbwembwe.
Nakubali sana.
Kwa namba 3 hapo. Namba 3 anaenda ya Mbegu. Kwanza namba 1 Komeni.
Komeni golini.
Komeni na golini.
Ndio.
Kwa tuanze hivyo namba 3 ya Mbegu. Namba 2 dogo. Mbona anatokea? Na 5 pale stopa na nani? Na Basi Kapombe. Namba 6, namba 2, namba 2 ndio nani sishangaa.
Zipo nyingi.
Nipo nyingi afu nashangaa zinanitoka, unajua zile ni watu nawapenda na wakubali, unajua zile. Kapombe mkubwa.
Shomari mwenyewe.
Shomari. Namba 6. Namba 6 ya Zaidi.
Bin Zaidi pale anakaa.
Namba 8. Namba 8, namba 8. Kwanza wewe winga kwanza. Ribéry na Robben. Unajua nani na nani?
Nani na nani?
Ndemla na Ajibu.
Kwa nini unamweka Ndemla nje?
Eh?
Kwa nini unamweka Ndemla
Ndio akicheza hivyo anakuwa vizuri.
Anakuwa mnyama.
Yani wanaenda kama Ribéry na Robben.
Afu kuna mweka Arjen Robben na Frank Ribery. Kwa hiyo huku nje mkunga.
Kwa namba 8 pale. Namba 8 mdogo mmoja Aucho. Anaitwa Aucho nani? Yuko KMC sasa hivi yuko timu ya taifa.
Ndio, ndio.
Namba 8.
Kijana mgeni mdogo mdogo hivi ameimbwa sana hapa katikati.
Yule hatari kaka. Namba ngapi? Namba 10 Semtawa, Ayubu Semtawa.
Ayubu Semtawa.
9 ni mwenyewe.
Kevin. Tunapata matokeo 3-0.
Hapo mapema kwanza.
Hata kocha asipofundisha matokeo atakuja.
Kocha muhimu, lakini hapo lazima watu walitoe.
Lazima waitoe. Nakubali sana. Samahani bwana Kevin, wewe ni muumini sana, umepiga sana katika timu hizi Tibwa nini nini. Timu kubwa hujai kupata mwito kidogo?
Shapata mwaka fulani hivi tukashindwana. Kama timu mbili tumeshindwana.
Malipo.
Malipo. Unaona? Ndio hayo mambo kushukuru yanapo hayo.
Kwamba kijana yani msimu umeuwasha, msimu unafuata umekuita alafu.
Alafu mimi naamini kwenye Mungu. Ilikuwa sio riziki zangu.
Riziki haina kona kona.
Yani kuna sehemu ujue umeona maisha. Sometimes unaenda kwenye vyombo fulani cha habari unaenda kuomba kazi. Ukiona pale kuna kile unachosema hivi, hamna kona, yani watu wamenyoka.
kona kona
Kile unachosema kikubaliani, ujue riziki yako hapo haipo. Sasa kuna sehemu nyingine unaweza kama nini
Gavoo.
Gavoo umekuja bwana, jamani naomba kila kitu unachosema mshahara wangu hivi, unatiki ndio riziki yako ilipo. Usitaki kuforce sehemu nyingine, kule kwa sababu kuna sehemu kubwa sijui nini nini. Huku ndo riziki yako, Mungu akasema toka huku utaenda huku.
Utaenda huko.
Umeona? Kwa lazima ukubaliane na riziki.
Sawa kabisa.
Mwenyezi Mungu akisema yes yes, akisema no no. Kwa mimi kuna timu mbili kubwa zina uwezo wa kifedha, lakini nashangaa tumeshindwana. Kwa hiyo ile sio riziki zangu. Maana Mwenyezi Mungu alisema ukienda huku labda utapotea, labda utakuwa upo. Ndio maana unapitishwa huku, maana ndio maana hadi leo nipo. Kwa na mimi naamini sana kwa Mwenyezi Mungu.
Nakubali sana. Msimu bado tutaendelea kukuona Fountain Gate.
Mimi sasa hivi niko free agent, wenyewe wanaita free agent.
Free agent.
Kwa
Yeyote atakayehitaji na aje.
Na nani naitisha wito wa dili.
Wa dili.
Zije timu yote.
Timu
Mimi kikubwa riziki yangu inyoke.
Inyoke. Bwana, kama kuna timu yenu inapanda huko ligi kuu, striker wangu Mabavu yupo hapa. Sio mabavu tu, mguuni upo, na mimi nazidi kumbariki, Mungu ambariki azidi kufanya mazuri. Kelvin Kongwe Sabato Kiduku wala sina nachomdai. Ametaja first 11 yake hapa, japokuwa mimi katika ile kikosi chake sianzi, ila naanzia nje, ni namba 10 ambaye naanzia nje. Nikikaa pale yeye atafunga magoli 20. Sina la zaidi ya kusema kwamba bye bye. Usisahau ku like na kusubscribe katika channel yetu ya Gavoo Media ili uweze kupata interview nzuri na vipindi vingine vyote vinavyoendelea ndani hapa. Ulikuwa nami Yusuf Ibn Daud Ibni Lucas, lakini kwa leo unaweza kuniita kiungo mshambuliaji hatari zaidi. Bye bye.
Gavoo Media, pamojahatuakwahatua.